Biblia inaonyesha ya kama Barnaba a aidé Paul à être accepté par les disciples. Kuna mtumishi mwingine ambaye alikuwa anaitiwa Barnaba, ni yule sasa aliweza kuruhusu wa mitume waweze kukubali ndugu huyu Paulo. Yaani ndugu mpendwa, mtu anapofika kanisani, sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo, tunapaswa mwaccueillir avec joie, tunapaswa mkaribisha pamoja na furaha na kuweza kuprotéger mtu yule wakati amekwisha kuingia ndani ya kanisa. Quelle que soit circonstance, quelle que soit dimension ya dhambi yenye alikuwa ndani. Yaani wakati mtu anakamata engagement, hata alikuwa rebelle wa namna gani, sie kanisa tunapaswa protéger ule mtu na tunapaswa mwaccueillir mzuri katikati yetu. Haleluya. Nimeweza souligner exemple moya. Je connais bien, mnajua vizuri. Kwetu tunaishi na watu wengi kwa kweli, na tunaishi maison pastorale kama vile pasteur anakuwa hapa, ila kwetu kunakuwa wakati mtu anaokoka na ni mrebelle kabisa, mwingine yote namuiwa ke mtu mbaya kabisa. Wakati watu wanamuiwa ke ni mtu mbaya, unaweza angalia ule mtu anaingia kala na shiku nyumba. Watu wanaweza anza sema pasteur naye bandu echi bandi bandika na bili abitu keribi anachweka. Watu wanaweza yani anakamata ule mtu anamleta kunyumba na anaanza kumsaidia kumfundisha kusudi mtu yule afanye nini aweze kusaidiwa. Haleluya. Watu mingi kabisa. Sasa mimi naangalia kama maisha ya mzee, mimi nasema Mungu ambariki. Parce que mimi naangalia anakuwa na watu, mwangalia mtu mwenye alikuwa mtu mbaya kabisa, wakati anaokoka watu wanamuogopa hata mwingine, mimi napaswa mkaribia na kuweza kumsaidia. Haleluya. Mimi nakumbuka kulikuwa kwa baba mmoja wanamuita Zunguluke, ashakufa lakini alikuwa magicien moya, mchawi moya wa ajabu, aliokokaka. Lakini wakati aliokoka alikia ikala na sheku nyumba, mama vela walikuwa wiko wanamuombea na ukimuuliza habari ataweza kueleza mambo mengi kuhusu Mzunguluke. Alikuwa mchawi mmoja wa ajabu, lakini anakuja ikala kunyumba. Basi amekamata engagement na kusema mimi nafuata Kristo. Kisha banakala kunyumba na wanamtunza mzuri manière afikie kiwango ya kuwa transformé, macho yake iweze kufanya nini? Kuweza kufunguliwa. Ndio maana sio maisha yetu sio wa Kristo. Mtu anaweza okoka hapa Mgoma na ni rebelle moyo wa nguvu, lakini tunapaswa mkaribia ule mtu na tunapaswa kusaidia. Na quelquefois tunaweza kuwa sina problème même na autorité fulani fulani wanaweza tuchukia wakati mwingine. Basi tunapaswa protéger ule mtu wakati amekamata engagement na kusema afanye nini? Afate Kristo. Ndio maana wakati Paulo nani Petro walikuwa wanaangalia wameshaanza kufuata ndugu huyu Paulo, walikuwa wanamtosha mwa ile milieu, wanampeleka milieu ingine. Wakishaangalia wanapenda wamuue hapa, wanamtosha Paulo pale, wanampeleka ndani ya nchi nyingine, ndani ya mji mwingine. Na iliweza kusouligner kabisa accompagnement mzuri ambayo Paulo aliweza kuifanya. Yaani ndani ya maisha yetu.